Kila mtu hapa anasema, "Oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi." Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote? Mimi nimenyamaza, sijaambia chochote. Eh? So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huko, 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 no. Mi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mi kama familia ya baba, ha? Familia ya baba, tuko na uncle wangu Dr. Oburu. Na familia ya baba, hiyo ODM yenu, mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo, hao ni watu mnapata? Huh? No. Come on. You must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi, oh, nyinyi ODM, nyinyi viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana, heshima sio utumwa. Yeah. Na nimeongea na uncle wangu, nikamwambia hii kitu kuanzia leo, kama wewe ni president, wewe ni CS, wewe ni PS, sijui nini, MP, MCA, hata huko kuna kijana mwingine anaitwa Omosh. Nani huyo kijana? Yeah. Huh? Familia ya baba, please heshimu. Come on. Yeah? Wewe fanya kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please respectfully, respect familia ya baba. Ya mwisho nilikuwa nikifuatilia, kitu ya mwisho nilikuwa nikifuatilia ndio munielewe. Huko Kibera kulikuwa shida za maji. Ha? Tulifuatilia huko, tukaongea, tukanini kidogo kidogo. Mwishowe nikaenda nikaongea na hao. Ndio. Kumbe nilipata program ya maji. Funding pia nimepata. Sasa hivi usaidizi nahitaji ni usaidizi ya government.